Fitness.
Jisikiaje?
Najisikia kwanza furaha sana, namshukuru Mwenyezi Mungu nimetoka salama. Ya, nimecheza vizuri.
Katika pitapita zangu pale nilisikia moja ya mashabiki zako wanasema kwamba sare kwako ni kama ushindi. Hii unaichukulia vipi kwako?
Kwangu mimi nachukulia kwanza ni kitu kimoja kibaya sana kwa sasa hivi. Kwanza kwa hii mechi, kwa jinsi nilivyocheza, yani naona kabisa kwa upande wangu mimi, yani mpinzani wangu kabebwa.
Amebebwa.
Amebebwa. Unajua kwa sababu gani? Bondia unapokuwa umepiga, unajua hapa nimepiga. Ila unapokuwa umepigwa, unajua kabisa yani hapa mimi nimefanya nini? Nimepoteza. Ila mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho alichonipa. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Siwezi nikamsema nani mpinzani wangu vibaya, siwezi kusema majaji vibaya. Labda ndo wameona hivyo kwa sababu mimi nilikuwa kwenye mchezo, siwezi nikajua labda makosa yangu yalikuwa wapi. Kwa hiyo siwezi nikalaumu. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo pia nimeshakubaliana nayo. Alhamdulillah.
Sasa kuepusha hilo, kwa nini usingempiga knockout hata katika raundi ya tatu? Kwa sababu kuna muda kama alichoka hivi akawa afanye mashambulizi, lakini wewe hukuweza kufanya hivi.
Unajua ukiwa pale kwenye ringi hauwezi ukawa unajua. Na ndio maana bondia kama bondia, bondia kama bondia yeye hajui anapokuwa kwenye ringi, hajui ngumi.
Yaani kama draft wa nje ndo anaona.
Ehe, wa nje ndo anajua kabisa kwamba piga sehemu fulani, na ndio maana kuna kuwa na makocha anakuelekeza piga sehemu fulani. Yaani bondia yote aliyopo pale kwenye ringi hajui ngumi, ila waliopo chini ndo anajua ngumi.
Lakini siku na muda kocha anakuwa anajaribu kukupa maelekezo, nilikuwa anatumia sauti na
Kwa nimecheza vizuri, naamini mimi ndo mshindi. Kwa hii mechi naamini mimi mshindi. Wamembeba tu kwa sababu ni wa kwao. Alafu kauli nyingine alisema kwamba anataka kunipiga mimi knockout. Aende kule wapi kule kwenye madanguro, akachukue mabondia wale wa kupiga knockout. Tatiana hajawahi kupiga knockout hata siku hii. Kwanza sijawahi kupoteza hata mechi moja. Sijawahi na sitokaa niwahi kupoteza kwa hii Tanzania, hata kama na bondia gani. Sitakaa nipoteze.
Sasa kwa mtindo huu uone leo umepata sare japokuwa kuridhishwa nayo, huenda kesho ikatokea umenyimwa kabisa ushindi.
Ushindi inategemeana. Sawa. Nikinyimwa tunashukuru Mungu. Au hata kama matokeo pale yangetoka kwamba nimepigwa, ningekataa. Au ningesema bwana sijapigwa. Hapana, siwezi kubadilisha matokeo ambayo yamesemwa pale. Na siwezi nikaanza kulalamika eti kwa nini sare, kwa nini sare wakati majibu yameshapitishwa. Ni kitu ambacho hakipo. Kwa upande wangu kwanza hakipo na hakitakaa kitokee. Nalizika na nilichokipata hichi hapo, ninachoamini mimi ni nini? Mimi ni mshindi. Ninachoamini kwa upande wangu mimi naamini ni mshindi. Kwa hiyo siwezi kwa jamani mimi nimeshinda. Sio haiwezekaniki.
Unajua huu ni mchezo. Mchezo kama mchezo kuna matokeo matatu, kuna kupigwa, kuna kushinda na kushindwa. Kudraw nimedraw lakini sijalizika sababu so matokeo nilikuwa nimeyapanga mimi. Ila kwa kuwa naye binadamu kafanya mazoezi, mimi nifanya mazoezi, haina jinsi kukubali matokeo lakini sijalizika na draw.
Sio wewe tu ambaye hujaridhishwa, hata mwenzako pia Tatiana hajaridhishwa. Na kikubwa ambacho amekisema, amescore ngumi nyingi na kwa uwezo wake alipaswa leo aibuke bingwa. Hii vipi kwako, na wewe ni kama hivyo hivyo ama?
Hapana, mimi nimescore, nimetembea, nimeshambulia, nimepiga, lakini kutokana kwa mimi nimejiona nimeshinda. Ila kutokana majaji ndo wana macho zaidi, wameona draw sawa, lakini mimi huu mchezo nimeona kabisa nimeshinda.
Kwa kama hakufanya fair kwa upande fulani.
Sijaona, lakini kutokana ndo mchezo haina jinsi, nimekubali matokeo kwamba ni draw, lakini namtaka muda wote kurudiana tena. Hii haitakuwa draw wala kushinda kwa point. Kinachofuata ni KO tu, sababu nishaona kwa hadi kumaliza ushindi unakuwa mgumu sana.
Yaani cha msingi ninachokipata kwako kwamba hutaki tena mtu afike mpaka raundi ya tatu, nataka naye knockout ili kuepusha yote, sio?
Ya, yani sasa hivi nitakayecheza naye wote na atakayenifuata wote kumaliza asahau. Yaani sasa hivi mwendo wa KO tunajilipua itakavyokuwa na iwe.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.